Woman Crush Wednesday. WCW on Dozen Selection.
Daraja Bongo Tanzania na kwaje, mimi ni JP Tempo sana kuweza kuenjoy kupitia Dozen Selection WCW. Natamani sana umfahamu huyu mtu ambaye leo niko naye na imani utaweza kuenjoy vizuri kabisa. Kama wewe ambaye ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanatazama Unitalent Show, ulikutana na mdada fulani hivi ambaye alikuwa na judge washiriki pale. Of course ilikuwa ni msimu fulani ambao msimu wa pili na ulikuwa na amsha nyingi sana. Anaitwa Leah. Tapiga naye mastori mengi sana kupitia WCW kumfahamu. Ni mwanamke ambaye tumekuja kumuona kwenye mashindano alafu anapambania anafika mbali zaidi. Leah, mambo?
Poa sana, Jay.
You good?
I'm good. How you doing?
Ah, niko vizuri. Nasikia upende kuitwa madam.
By the way, umejuaje? I hate that.
Kwa nini? Kwa nini?
I don't know. It's just so yani kwa nini madam? Maana ya madam mnaijua nyie?
Madam.
Kwanza madam, unajua back in the days madam ni yule mtu anauza wanawake. Do you know that?
No.
Ndio kama vile yani pimp ya mwanaume, madam ndio mwanamke.
Okay.
Kwa when you tell me madam,
Sio kwamba ni heshima sana kwamba nimekuheshimu madam, habari?
you can call me Mrs., you know?
Mrs. Okay.
Mrs., yeah.
Ah, bwana tumeelewa vizuri kabisa kwamba tusiwaite madam. Yaani wewe tusikuite madam, au sio?
Yeah.
Kwa sababu kwa vigezo vyako ambavyo umeviweka pale, au sio bana?
Alafu unajua kwa sababu nadhani perception ya Watanzania, they think madam is referred to somebody who's got money or is on a certain level.
Yeah.
No. Kwangu mimi madam, hata TID anakasirika.
Plenty.
Pendi.
Okay.
Kwani anakuita madam? I'm like, mimi sijui wameamua hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, watu wengi wamekufahamu kwenye Unitalent Show. Mimi pia ni mmoja wa watu ambao nimekufahamu hapo hivi. Ilikuwa vipi? Ama wewe ndio CEO mwenyewe wa Unitalent Show?
No, unajua Unitalent imekuwa produced, imekuwa birthed na Maroon Entertainment. Now, of course, Maroon Entertainment ni kampuni, wana mkurugenzi wao. Alright? So mimi I am just one of their, yani mimi ni employed. Nimeajiriwa tu pale kama judge. I have my own company. I also do entertainment. Kwa obviously niko kwenye hiyo circle ya entertainment, lakini pale niko kama tu judge as an entity.
Okay.
You know, just an entity of judge. Lakini I am similiki Unitalent? No, hapana.
Okay.
Niwe mkweli.
Okay.
Yeah.
Sawa. Leah ni Mtanzania?
Absolutely.
Unajua kukutana na watu wanakuambia bana, design kama tunakuona sio Mtanzania. Hebu tuambie.
I don't know why. Kwani Tanzania wanaonekana vipi jamani?
Uzungumzaji wako unatupa kwamba tuwaze atakuwa ni Mrwanda, muonekano wako pia Mrwanda fulani hivi.
Ah, no. Mtanzania kabisa, mimi ni Mbulu. Unajua Karatu?
Yes.
Wa Iraq kule.
Okay.
Sasa sio kwamba Wambulu, I think kwa sababu sio Wabantu.
Okay.
You know, the Mbulus originated from Ethiopia and Somalia huko. Yani katika wale wabibi zetu wa zamani kule. Kwa zile traits ziko pale pale. Kwa sisi so, we're not Bantus.
Okay.
That is why we have these features. Lakini mimi ni Mtanzania kabisa. Mpaka babangu mzazi Mtanzania na amefanya kazi kwenye government, so I am born in Tanzania, not raised, because baba alikuwa nje ubalozini, alikuwa anafanya kazi ubalozini, but pure Tanzanian. Kwani Kiswahili changu kikisikika kiko poa?
Ah, kinachanganya fulani hivi. Nikikwambia hesabu 1 mpaka 4 hapo utacheka kwanza. Naomba tuishie hapo kwanza. Okay, sawa. Hivi unapataga time kwenda kukaa kwenye vijiwe vya wanawake kuzungumza kidogo, kupiga hata umbea?
Ah, kuna vijua, kuna sehemu kama hizo za kwenda.
Zipo kama saluni ukiingia inakuwa vipi?
Oh yeah. No, okay. I'm not extravagant. You know, I go to a place where, yani kwa mfano kama saloon na mtu wangu yule yule ananisukaga. Sizururi kwenye sehemu ambazo zinajulikana. Kwa sababu haimaanishi kwamba watu wanaojulikana ndio wanajua kutengeneza. Wako watu ambao wako, I usually like to support people don't, ambao hawana majina, lakini naenda pale. Lakini hakunaga umbea hizo sehemu nazoenda kwa kweli. Alafu kiukweli I avoid women because us wanawake we seriously have a problem. Hatupendani. There's something not right somewhere. Yeah.
Okay.
Yani something's not right somewhere. Yani we just don't like each other. Sijui kwa nini.
Wewe pia una tabia hiyo?
No, I'm not. I'm a very big supporter of women, eh? Kumbuka I have two sisters. Mamangu bado yuko hai. Nimezungukwa na mashangazi. So and Mimi nimekuwa kama we support each other. So I'm a big supporter of women, lakini kwa Tanzania hapa imenikuta niko kwenye hayo mazingira kwamba hatupendani. Kwa ku avoid matatizo, you also avoid your closeness ya wanawake. Because the moment you bring women close, your world goes upside down somehow.
Okay.
Yeah.
Sawa. Turudi kwenye Unitalent Show. Na mwaka huu imekuwa na amsha amsha sana ambazo mwisho wa siku mpaka mashabiki, unajua mashabiki wenye talent watu wengi wanakuwa ni wanachuo, lakini mwisho wa siku mwaka huu imekuwa na imechukua pamoja na wananchi wa mtaani walikuwa pia pale kwenye finali pia. Na napata picha pia kwamba inawezekana pia kuna watu walikuja kwenye page yako ya Instagram labda kutoa lawama kwamba wewe mbona ulimjaji mtu wangu mimi namkubali alafu unamponda siku hizi, hazikutokea hizo.
No, zilitokea, zipo. Zipo nyingi. Actually, even the other day, nilikuwa nabadilisha gari. So, nikaenda kuchagua gari pale kwenye what's that place? Nini? Car, whatever. Where you buy cars, si ndio? And kuna kaka mmoja alikuwa ameniangalia amenikasirikia. So, like, mpaka nikamuuliza chief, vipi? Arbab, what's up? What's going on? Akaambia hamna, wewe umemtoa yule Magambo. Nikamwambia Magambo yule anafanya mashairi. Akasema yeye yule jamaa mkali sana. But sasa the thing is, there can only be one mshindi, si ndio? Yani wote wanajua, lakini sasa tunafanyaje? Kwa hiyo inabidi sasa tukae tutafute kasoro. Kasoro moja tu afu nikuondoe. Because honestly speaking, all participants waliokuja kuna Unitalent, I say ni wanajua, yani wote. Yani it's a very huge problem. Lakini wako pia so ambao wanakosoa, by the way. There are so many people wanaingia kwenye Instagram DMs, wanatoa ushauri. You know? They're like, you know, you guys hampromote kitu kwa ukubwa. Wanasikia uchungu. Yani they're like, mbona hamuipromote kitu kwa ukubwa iliyokuwa nayo? Yeah? So sio tu kwamba it's negative, but there's also positive feedback where people are actually advising, mfanye hivi, mfanye hivi. Kwa nimegundua kama most people have taken a liking into this competition.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi kwangu mimi hapa bana, moyo wangu uko safi kabisa. Wale washindi mimi ndo watu wangu ambao toka mwanzo nilikuwa natamani washinde. Kwa hiyo mimi sina kesi na wewe.
Oh yeah?
Okay, kufanya kuwa karibu na G Nako na TID. Hebu niambie experience iko vipi hapo? Miaka miwili hiyo.
Eh?
Miaka miwili mko wote nini kwenye kujudge?
No, kumbuka hawa wawili nimewajua miaka zaidi before. I've known them for more than 10 years, eh? As I told you, mimi I've been in the entertainment industry. It's just that nimekuwa niki avoid cameras and nimekuwa back, lakini I think I've played a big role as in I put input kwenye entertainment industry yetu. G Nako kwa mfano, G Nako is my boy, he's my young brother. Amezaa na rafiki yangu, mtoto wake wa kwanza yule Samantha. So namjua from way back, you know, from way back. Very cool boy. Kila siku namzaga G Nako, hivi wewe nani yani tamani kukutana na mamako. Unajua kukutana na mwanaume mwenye nidhamu, very sweet, and you know, he has so much respect for women, and there's just something, hanaga drama, sio msumbufu.
Okay.
Lazima ujiulize mamako ni nani?
Na ndo ni type ambazo pia unapenda na wewe.
Ah, no, mimi Mwarusha napenda mafujare, mamagumashi, mavurugu mechi, yani nivuruge.
Okay.
Ah, no, G Nako. Sasa ni TID sasa, ile ndio vurugu mechi.
Hiyo ndo vurugu yako unaipenda wewe.
You know, TID feels so entitled. You know, like, this is me, I deserve this, and whatever I say goes, and nobody can tell me nothing, you know. Lakini tumekutana, we all are in sync, the three of us. I think our personalities ziko tofauti. Yani wote watatu, personalities yani zimeingiliana. So I think it's a perfect trio, you know, the three of us as judges, it's a perfect trio. And but for TID, nimemsifia sana jana, lakini pia nikasifia ka TID kangu, ka Khalid.
Kasifia umekaponda sana.
Nimekamona sana. Maana kila mtu anapenda kumponda Khalid wangu jamani.
Yeah, okay.
No, but Khalid jamani, I always tell him like Yes, his level of arrogance is up there. Yeah, anajisikia sana. TID, and he's like, "I don't need nobody, I can do this." But actually, throughout this journey ya Unitalent, he's held my hand. Anambia, "No, you got this. I said, Leah, pale umeua." He's very encouraging. And yani anani encourage because kumbuka mimi sikuwepo season 1.
Yeah.
I only did season 2 with them for the first time. So it was fulfilling. They were a wonderful team. Wote wawili.
Okay.
Yeah.
Hivi kwenye Unitalent wewe ulikuwa na mtu ambaye unamkubali sana na ulitamani ashinde?
Yani nilikuwa natamani, yani most, yani in fact from the time we started auditions from Bagamoyo mpaka tumekuja Dar, I kept seeing different acts. That's what this one should win in my head. Lakini naona mwingine, nikasema, "Mungu wangu." Ndio maana by the time tulivyofika, unajua kulitakuwa kuna 10 finalists, lakini we had 12 kwa sababu unasema huyu hawezi, tuwezi kumuondoa huyu, tunamuondoa vipi huyu? Unajua, ko unatamani watu washinde, lakini mwisho wa siku wote hawezi kushinda. Lakini mimi najua kwamba wale ambao walikuwa na uwezo ndio walifika finals.
Okay.
That's it. But they were all good.
Okay.
Wote, all acts were good. Wote 12 acts were good.
Sawa. Hivi ni kitu gani ambacho tusitegemee kabisa leo utafanya kabisa hata siku moja? Yaani ambacho kitakutia aibu kabisa wewe, ambacho hujawahi kutamani?
Jamani, the internet never lies. Ila hey, kitu tunasemaga hii kuokota sijui akina Lavalava, sijui akina Rayvanny, sijui vitu vidogo vidogo kutafuta kiki.
Oh, yani hauwezi fanya hiyo kitu kwamba leo kuna mtu fulani.
That I can do. No ways. Ah, sasa hapana. Na ikitokea wata refer to this interview.
Okay. Sawa.
Lakini hiyo kitu siwezi kufanya.
Okay, sawa. Kuna vitu gani ambavyo leo umejaribu kuvificha na hatuwezi kuja kujua kabisa kuhusu maisha yako?
Guy, why would you ask me that? You know, my husband is in this presence, eh? Ah, kitu anajaribu kujificha. Unajua, first of all, vitu vingi lakini
Yes, taja hata kimoja viwili, yes.
we all have authoritative nature around us, kwa maana na wazazi wangu na mme wangu na watoto wangu. Yani wale ndio wananifanya mimi ni behave, by the way. But actually I'm a very wild person. If I was told sasa hivi kwamba leo uko mwenyewe, umejimiliki mwenyewe, you don't have to care about everybody else. Oh, mimi ni mtu naweza nikaamka tu, hey, but these people are my, yani ndio naweza nikasema kwamba ndio yani my boundary, yani they give me a purpose. Yeah? But kitu ambacho naweza nikafanya na nahitaji kujificha wasijue.
Yaani kwamba hatuwezi kuja kujua kabisa. Na unaficha kweli, yani hatuwezi kujua hata siku moja.
Say. Sasa nikisema hapa ndio watajua.
Zipo, hawezi. Yaani kwamba kama ni familia hawezi kujua kwamba una mume yupi, una watoto wangapi, hivyo.
Okay, maybe I would say what I actually feel about a person. You understand? Yani kwamba kitu ambacho mtu hawezi kujua feelings zangu kwako wewe ni nini haswa. You understand?
Yeah.
Feelings zangu mimi kwako wewe JP huwezi kuzijua ni nini haswa. Yeah. Because when you're talking to me, when you're interacting with me, you might think Leah smiled at me, but you will never actually know what are Leah's thoughts or feelings. Sorry.
Sawa. Design fulani kama kuna Watanzania tayari washaweza kumuelewa Leah na wameweza kujua vizuri kabisa. Instagram page yako unatumia kufanya nini hasa?
No. Actually, you know what? I've always Kwangu mimi, I think Instagram is more of a business platform. Business platform to try to reach out, interact with your fellow Tanzanians or the rest of East Africa or the rest of the world. Naelewa kwamba Instagram sasa hivi Watanzania wengi wanaichukulia kama, unajua, it's online prostitution and I really don't understand it, lakini kwangu mimi nataka kupromote kipindi cha Unitalent using my Instagram. Nataka kupromote biashara zangu zingine ambazo nazifanya. Kwa kumbuka mimi nauza chakula cha mbwa first of all, and also I've done events before, lakini niliacha kutokana na kudeal na wasanii. Nimeona ni ngumu sana. Yaani ni pasua kichwa, unaweza ukachanganyikiwa kudeal na wasanii wa Kitanzania. So I use my Instagram, yani nimeanza kuibuild kwenye direction ya kupromote first of all Unitalent. Ndio maana nimeanza kuwa serious sana page yangu because I'm one of the faces of Unitalent. Yeah, and there's so many things opening up right now, so lazima niwe makini sana. Instagram sio sehemu, nataka kuambia wanawake wa Kitanzania, Instagram sio sehemu ya kujiuza. Tukitumia Instagram vizuri kwa umakini, you will actually see that there's a lot of potential because it's a marketing tool. It's a marketing tool. So if you're going to use that, inategemea uta use productively au uta use kwa ushenzi kupata 10,000 au 20,000. That's up to you.
Sawa, tumeelewa vizuri kabisa. Tumalize au kuna vitu vimebaki ambavyo ulihitaji kutupatia leo?
Wewe tu. Wewe si unaniuliza?
Unaweza kuwa natamani nataka kitu kiulizwe kabisa.
Hapana.
Ni swali gani ambalo hujalipenda kabisa leo?
No, I liked all the questions actually, because oh, actually, first of all, most of the tumeshafanya press kadhaa. I've been tangia Unitalent ianze, I have been in the presence of you guys, the online TVs, the media. But every time wakipewa nafasi, do you guys have any questions? Because sisi hatuna kiki. Alafu naweza kajikuta niko mimi na G Nako, hatuna drama, hatuna uchafu. Kwa Tanzania wanaona uchafu ndio dili. In fact, when you called me, nilishangaa sana. I'm like, what? Okay, why does he want to interview me? Because there is no drama, there is no unatembea na huyu, unafanya hiki hiki. But there is so much actually we can, there's so much we can share. So lazima mtu awe ana kiki to actually be given that airtime. Yeah.
Airtime wanastahili watu wengi sana. Dozen Selection hatuwezi kufanya vitu vya ajabu ajabu.
Umeona, eh? Dozen Selection ni noma.
Okay.